Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji, karibuni tena katika silsila ya vipindi vyetu Tiba na Tabibu, Nasaha za Family Doctor. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia mada muhimu ya kutokwa na damu za pua, kwa Kiingereza ile tunaita nose bleeding, ama kwa lugha ya kidaktari tunaita epistaxis. Hili jambo la kutokwa na damu za pua mara nyingi linazua taharuki, linazua hofu kwa yule mgonjwa anayemiminika ama anayetoka damu za pua, ama kwa jamii yake, kwa familia yake. Wakati mtoto ama mtu mzima ameona anatokwa na damu za pua, basi anapata hofu, anapata wasiwasi. Kwa hivyo kipindi cha leo nitaangazia hili swala, aina gani ya kutoka damu za pua, sababu za mtu kutokwa na damu za pua, na mambo gani ambayo mgonjwa anaweza kufanya akiwa nyumbani kabla apate huduma za daktari, na vile vile mambo gani ambayo ni muhimu mgonjwa akiyaona asifanye dharau wakati yameambatana na kutokwa na damu za pua. Mpenzi mtazamaji, huku kutokwa ama kudondoka damu kwa pua kuna aina mbili. Ile kwa Kiingereza tunasema anterior nose bleeding na posterior nose bleeding, yaani kutokwa damu za pua kwa mbele ama kwa nyuma. Inamaanisha nini? Kwa mbele, damu ya kutoka ya pua kwa mbele inamaanisha mtu anamiminika ama anatona damu na ile damu inamwagika kwa mbele, yaani inatoka nje unaiona. Na vile vile katika hii pua mtu anaweza kumwagika damu ama kudondoka na damu, na ile damu ikawa haitoki mbele bali inaenda nyuma, na mtu anaimiza ile damu kumsababishia mtu kutapika damu ama kuimiza ile damu ambayo imedondoka kwenye pua. Mara nyingi lenye kututia hofu ni hii damu ambayo inatoka kwa mbele. Mtu amelala, anaona, akiamka ameona mto wake umejaa damu. Mtu anakaa ama anatembea, mara anaona damu inaanza kumwagika, anafanya wasiwasi, anafanya hofu. Nini inaweza kusababisha mtu kuvuja damu za pua? Mara nyingi sababu ambazo zinasababisha hii kutoka kwa damu ya pua si sababu alarming ama si sababu za hatari, lakini kunao sababu nyingine ambazo pia ni za hatari ambazo nitazitajia. Mara nyingi ni ile lining ama ule pembezo za pua ziko na mishipa ya damu ambayo imekwaruzika, labda mtu ako na mafua, labda mtu anajichokora pua na kidole chake ama ametumia instrument kujichokora pua, zile mishipa ya damu ikakwaruzika, basi inafanya ile mishipa ianze kukwaruzika damu. Mara nyingine kuna baridi kali ama kuna joto kali, ile hewa mtu anavuta basi inaikwaruza ile mishipa ya damu na kufanya ile mishipa ya damu kumwagika damu na kumsababisha kutokwa na damu za pua. Vile vile kwa watoto mara nyingi wanacheza, wanatia kitu kwenye pua zao. Unaona mtu anachukua maharagwe anatia kwenye pua, anachukua betri anatia kwenye pua, inaziba ile pua, inafanya infection na mtoto anaanza kutoka damu za pua. Hii pia ni sababu muhimu ya kumfanya mtoto kutokwa na damu za pua. Kwa watu wazima, saa nyingine maradhi ambayo ni uvimbe ama kansa za pua ya nyuma pia zinaweza kusababisha mtu atoke damu za pua. Mpenzi mtazamaji, mara nyingi watu wanafikiria kutoka na damu ya pua inasababishwa na mtu presha yake kuwa juu. Hasha wakala, presha ya kupanda ama high blood pressure haisababishi mtu kutokwa na damu za pua, bali ukitokwa na damu za pua, ile wasiwasi ambao mtu anakuwa nao, ile taharuki ambao mtu anakuwa nayo, ndio inasababisha presha yake ya mwili ipande. Jambo gani ambalo mtazamaji unaweza kufanya ukiwa nyumbani wakati umemwona mtoto wako ama wewe mwenyewe ama mtu ambaye uko karibu naye kuwa anatoka damu za pua, utafanya nini kumsaidia? Mara nyingi damu zinatoka kwa mbele, kwa hivyo kibinadamu tunafikiri tukilala nyuma na kufanya ile damu isitoke, basi unajisaidia. Hili sio jambo la sawa. Wakati umemwona mtu ama we mwenyewe umetokwa na damu za pua na zinatoka, tukua kitambara. Jambo la muhimu kufanya mwanzo, una blow your nose, yani unapuliza pua yako kama vile unatoa makamasi kwenye pua. Hili jambo litatoa ile damu ambayo imeganda kwenye pua yako, na kwa muda mchache inaweza kufanya utoe damu zaidi kuliko vile ulivyotoa mwanzo. Hilo lisikuogofye. Baada ya kufanya hivyo, unachukua vidole vyako unaifinya ile pua kwa nguvu, yani una apply pressure kwenye ile pua yako kwa dakika 10 mpaka dakika 15. Wakati umepress ama wakati umefinya hii pua yako, huwezi kupumua kwa puani, utakuwa unapumua kwa mdomoni. Na jambo ambalo utafanya wakati umejipress, unajifinya, unaelemeza kichwa chako kuangalia mbele, yani unainama kuangalia mbele, sio kuangalia nyuma. Dakika 10 mpaka dakika 15 wakati umeapply pressure, mara nyingi hii damu ya pua inasangaa, utajisafisha, alafu utatafuta ushauri kutoka kwa daktari. La, baada ya kujifinya kwa dakika 10 ama 15 unaona hii damu bado inaendelea kutoka, tafadhali kwa dharura, yani emergency, kimbilia kwenye kituo cha afya upate huduma ya dharura, yani emergency care, uangaliwe hii damu inatoka wapi, imesababishwa na nini, na uweze kupata matibabu ya kukusaidia kuzuia hii damu kutoka. Mara nyingi baada ya kupata usaidizi, hii damu inasangaa na hairudi tena. Wengine inaweza kuwarejelea tena kwa muda mwingine. Wengine hata ukifika kwenye kituo cha afya na madaktari wanajaribu kukusaidia, hii damu inaweza isisangae. Wakati haisangai, saa nyingine wagonjwa inabidi wapelekwe theater kuangaliwa huko ndani kabisa ni mshipa gani wa damu ambao unavuja, na ule mshipa kuchomwa ama kufungwa ili usipate kumwaga damu. Hii ndiyo hiyo sera ama vile damu ya kuvuja kwenye pua inafanyika. Mpenzi mtazamaji, nasaha yangu mimi Family Doctor kwenu nyinyi ni wakati gani utafanya hofu ama ni wakati gani lazima uende utafute ushauri wa daktari. Ikiwa uko na zaidi ya miaka 70 na umetokwa na damu za pua, usikae nyumbani. Wakati umejifinya, tafuta huduma ya usafiri, ukimbilie kwenye kituo cha afya. Ikiwa uko na sera ama uko na history ya kansa ya pua kwa nyuma, yani posterior nasal cancers, ama ulikuwa na uvimbe kwenye pua yako ya upande wa nyuma na unaanza kutoka damu ya pua, tafadhali pata ushauri ama huduma ya dharura kwa kituo cha afya. Mpenzi mtazamaji, ikiwa uko na history ama uko na sera ya kufanyiwa upasuaji wa aina yoyote katika pua yako katika siku za nyuma na umeanza kutoka damu ya pua, tafadhali kimbia kwenye kituo cha afya upate huduma. Ikiwa uko na shida ya kukauka kwa damu yako, yani uko na coagulation disorders, damu yako haigandi vizuri na unaanza kutoka damu ya pua kwa wingi, tafadhali kimbia kwenye kituo cha afya. Ikiwa huku kumwagika damu kunamwagika kwa wingi mpaka unapoteza fahamu, unasikia kizunguzungu ama umepoteza damu nyingi kwenye mwili wako, vile vile mpenzi mtazamaji, na kushauri ukimbie katika kituo cha afya ili upate matibabu ya emergency ama matibabu ya dharura. Kwa haya machache, jambo la muhimu ambalo nimependa mulisisitize ama nasaha yangu, wakati mtu amepata kutokwa na damu ya pua, badala ya kuangalia nyuma, hakikisha ile damu isiende nyuma, kwa sababu huyu mtu ataimiza ile damu itamsababishia kutapika. Ni ufinye pua yako na uangalie mbele. Hili ndio jambo muhimu ambalo nyinyi watazamaji mnaweza kumsaidia yule mtu ambaye anavujika damu kwenye pua. Kufinya pua yake dakika 10 mpaka dakika 15, kuangalia mbele. Baada ya dakika 10 ama 15 akiwachilia, kama damu imesangaa atajipangusa, then atatafuta ushauri wa daktari kwa wakati wake wa wasaa. Lakini baada ya kuachilia ile kujifinya na damu bado inamwagika, basi huyu ni mgonjwa ambaye anahitaji kuonekana na daktari haraka iwezekanavyo.
Vile vile, wapenzi watazamaji, jambo ambalo napenda kuwapatia nasaha ni kuwa hii high blood pressure, huku pressure kupanda juu, haisababishi mtu kutokwa na damu za pua. Wengine wanasema ametokwa damu ya pua na hakika presha yake iko juu. Huku kutokwa kwa damu haihusiani na presha yako kupanda, bali ukitokwa na damu za pua kwa sababu ya zile local causes, zile sababu ambazo zina surround ile pua yako, basi unapata taharuki, unapata wasiwasi. Ile wasiwasi na ile taharuki ndio inafanya presha yako kupanda. Kwa majina, mimi naitwa Dr. Alamin Suleiman. Mimi ni family doctor, consultant family physician kutoka Ruby Family Care Clinic, Malindi. Shukran.